Nimeona risala, nimeisoma. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana waandaazi wote, Chief Luhumbika Foundation, lakini pia New Light English Medium Primary School, Kanisa la Injili la Jerusalem Christ Gospel Church JCJC la Mongolo, lakini na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeshiriki kwenye kufanikisha siku ya leo. Ndugu zangu, jambo ambalo mmefanya sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Hakuna kitu ambacho Mheshimiwa Rais anahitaji sasa hivi kama imani ya wananchi wake, na imani hiyo inadhihirika kwa maombi na dua ambazo tunamfanyia kila siku. Inadhihirika kwa namna ambavyo tunaelewa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Hakika Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Katika vitu 100, wale waovu na wasiotaka mema wanaangalia lile moja kati ya 99 ambayo yameshafanyika. Inatakiwa kufanyika 100, 99 yanafanyika, moja liko kwenye utekelezaji. Yule muovu anatafuta lile moja ili aje kulidhihirishia kwenye umma kwamba kuna kitu fulani hakijafanyika. Na angekuwa na nia njema, angekuwa na nia nzuri, angeanza kudhihirisha yale 99 ambayo yameshafanyika na kuja kumalizia kwamba kuna moja ambalo liko kwenye ukamilishaji. Lakini ndugu zangu, wenzetu waliotangulia hapo wamefanya maombi. Kakaangu amezungumza namna ambavyo anashuhudia nchi za jirani ambao waliruhusu chokochoko za uharibifu wa amani zikaingia. Jana nilikuwa naongea, kasema ndugu zetu hawa ambao wako barabarani masaa 24 kudanganya wananchi, ambao wako mitandaoni masaa 24 kudanganya wananchi, wenzetu wanalipwa kufanya hiyo kazi. Wala tusidhani kwamba wanafanya kazi bila sababu. Wale watu wako kazini, wanafanya kazi na azma ni kuchafua amani ya nchi yetu. Walianza mbali sana. Walianza kwanza kwa kutaka kututilia chokochoko kwenye masuala ya ukabila, lakini walishindwa kwa sababu waasisi wetu waliiomba amani ya nchi hii kutoka kwa watawala kwa mazungumzo na maridhiano bila kumwaga damu. Tanzania hatuna historia ya umwagaji wa damu. Tanzania hatukuwahi kumwaga damu. Tanzania hatutarajii kumwaga damu. Na yote hii ni kwa sababu ya misingi mizuri ambayo waasisi wetu walituwekea. Hata kuomba maridhiano ya kuhakikisha kwamba tunapata uhuru wetu, ilikuwa ni waasisi walikaa na watawala miaka ile, wakaongea wakiridhiana. Wakati wenzetu wanashika silaha na kuingia mtandaoni, na kushika silaha na kuingia mabarabarani, kushika silaha kuingia kuchinja watu kama njia ya kudai uhuru wa nchi zao, sisi tulikaa mezani kwa maridhiano na mwisho wa siku tukapata uhuru wetu. Hatutarajii kuchukua mifumo ambayo wenzetu waliifanya. Kwa hiyo wakaja wakaanza chokochoko kwenye chokochoko za ukabila, lakini walishindwa kwa sababu Tanzania tuna utanzania kwanza, makabila yetu yanafuata. Uongo kweli? Lakini nchi za jirani watu wanatambuana kwa makabila. Sisi hapa jirani akihamia nyumba ya pili unamuuliza wewe ni mama nani? Una mtoto? Mtoto wako anaitwa nani? Umeolewa? Kama ni mwanaume hataulizwa na wenzake, vipi bwana, kuna mama au bado? Ah, mimi bado bachelor. Ndio utanzania wetu. Lakini wenzetu akihamia jirani wanaanza kuulizana, aliyehamia hapa ni kabila gani? Ni mtu wa wapi? Ametoka wapi? Kwa nini atoke mkoani kwake? Kwani ardhi imeisha? Ndugu zangu, Tanzania mifumo ya ardhi, ardhi ni ya serikali, lakini waasisi waliona mbali kwa sababu hakuna mwenye haki ya kumiliki ardhi. Uongo kweli? Ardhi ni ya serikali, unapewa hati, na ndiyo maana hata ikibidi ardhi kutumika, serikali inakuja na kukulipa fidia. Lakini wenzetu Ambao wanataka kuja kutuambia kwamba nini maana demokrasia. Wenye pesa akishanunua ardhi ana uwezo wa kuja kununua Kahama nzima, na akasema kuanzia kesho hii ardhi ni ya kwangu, mhame. Tanzania haiwezekani. Kwa hiyo wakakwama, wakashindwa kwenye misingi ya ukabila, wakaona sasa wahame, twende kwenye udini. Wakaanza kuleta chokochoko kwenye udini. Tanzania hii Asha anaolewa na Joni, Elizabeth anaolewa na Ali, Ali anamuoa Mary. Hatuna udini, tuna imani zetu zimetujenga, lakini upendo uko mbele mbali ya imani ambayo kila mmoja wetu anayo kwenye moyo wake. Walikwama pia hapo, walikwama kumwambia kwamba Mohamed mshike Asha na John mshike Mary. Walikwama kutufanya tugawanyike kwa sababu ya itikadi za imani zetu za dini. Walikwama kutufanya tushindwe kukaa pamoja kwenye kaya zetu na nzengo zetu kwa imani ya kidini. Leo hii ukienda pale kwenye nzengo kuna kiongozi wa nzengo, lakini pia kuna viongozi wa taasisi zetu za dini. Huwezi kwenda pale ukaambiwa kwamba kwenye kikao cha nzengo Wakristo wanakaa huku, Waislamu wanakaa pale, wapagani watakaa pale. Tanzania hatujaruhusu na hatutaruhusu. Na hapo pia wakakwama. Lakini ilikuwa ni njia ya pili ya kujaribu kutugawa, na penyewe wakakwama. Na sasa wameingia kwenye namna nyingine ya kutaka kuharibu vijana. Vijana wetu wengi wako mtaani na wakaingiza mifumo yao ya kutaka kuingiza vilevi vilevi, madawa madawa haya, ili vijana tu wajikute kwamba wameenda kuwa wamenasa kwenye mifumo ya haya mavitu. Na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ikaliona hilo, imezuia hilo. Wakasema hapana, sasa hivi Tanzania iingie kwenye utandawazi, iwe huru kabisa, mwanamke kumshika mkono mwanamke mwenzie, kuingia naye kwenye taasisi yoyote ya dini, kufunga naye ndoa, mwanaume amshike mwanaume mwenzie, waseme wanapendana, wakumbatiane, waende kwenye taasisi yoyote ya dini wakafunge ndoa. Nako huko tukasema hamjatupata na hatutapatikana hapo. Lakini yote hiyo ilikuwa ni namna ya kuja na kuvuruga amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, angalieni historia ya nchi nyingi ambazo zinavurugana. Sio nchi ambazo hazina kitu chochote. Mti usiokuwa na matunda haupigwi mawe. Hivi mvurugane alafu wao wafurahi vipi? Kwa kitu gani? Wanataka mvurugane wakati mko bize mnashikana mashati, watu waingie. Unafikiri kila nchi ukienda utakutana na wachimbaji wadogo Segese, ukienda Kakola utakutana na wazawa vijana kama hawa wanaunda kikundi, wanaenda wanaanza kuwa na maduara yao. Kuna nchi ambayo umewahi kuona kitu kama hicho? Nataka hata mtu mmoja asimame. Nimezunguka bara lote la Afrika, nimezunguka bara la Ulaya, sijaona nchi yoyote ambayo watu wana uhuru wa kuvuna rasilimali yao kama madini kama ilivyokuwa Tanzania. Leo hii kijana una uwezo wa kujikusanya na wenzako. Mheshimiwa Rais huyu huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo ya kurasimisha soko la vijana wanaoingia kwenye uchimbaji. Mimi ni shahidi, tumepata bilioni 10 kutoka benki ya CRDB kwenda kwenye mikopo ya vijana wanaoingia kwenye uchimbaji. Ni rais gani anayeangalia vijana wadogo kwenye uchimbaji? Nataka hata mtu mmoja asimame aniambie kwamba nchi fulani kuna rais ambaye alitoa maelekezo vijana wapewe maeneo.
Ni rais gani ambaye alitoa maelekezo ya watu wakubwa wenye fedha zao, wenye kuhodhi leseni mbalimbali, leseni zifutwe wapewe watu wasiokuwa na uwezo? Nataka mtu mmoja asimame aniambie nchi fulani kuna rais ambaye alitoa maelekezo wenye leseni 3, 4, 5, matajiri ambao wanahodhi leseni na kuzishika na kuziuza wafutiwe leseni zile na waende kukabidhiwa wananchi wazawa wenye maeneo, hususan vijana na kina mama, vikundi maalum, watu wenye ulemavu waweze kwenda kufanya biashara pale. Hakuna. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawayaoni hayo? Mbona hawayazungumzi? Wanatutakia mema kweli? Kama wanatutakia mema, waseme na mema makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa nini hawasemi? Ni wapi ambapo Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti kwenye kilimo kama ambavyo Tanzania imeongezeka? Leo hii ndugu zangu, ukienda Ushetu katika taasisi mbalimbali ambazo wananchi wameunda vikundi mbalimbali, nyumba ambazo zilikuwa za tembe, leo ukienda kule unakutana nyumba za vigae, nyumba za mabati, nyumba zina tiles. Serikali haijamjengea mtu nyumba ya tiles, serikali haijamjengea mtu nyumba ya bati, isipokuwa rais ametengeneza mazingira rafiki, wale wananchi wamepata fedha za kuweza kujenga nyumba hizo. Ndugu zangu, nyote hapa ni mashahidi. Leo hii shule zetu ambazo watoto wetu wanaenda kusoma, mimi miaka ya nyuma sikuwahi kuona mradi unakataliwa kwa sababu haujaweka miundombinu kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini chini ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan huwezi kusema mradi, hospitali, zahanati, madarasa, mabweni yamekamilika kama hakuna njia, hakuna ramp ya kijana ambaye ana changamoto ya kutumia ngazi kupita, kama hakuna vyoo ambavyo mtu yoyote awe ni mwenye ulemavu, kwa sababu tunaamini kwamba kila mmoja wetu hapa ni mlemavu mtarajiwa. Kwa hiyo miundombinu ni lazima iwekwe kuweza kuaccommodate au kuhodhi kila mtu ambaye anaweza kukutana na changamoto ya ulemavu. Mtu asimame aniambie ni nchi gani ambayo shule ilikamilika, lakini kwa sababu ilikuwa haina njia ya mtu mwenye ulemavu kuingia, ikasemekana hapana, shule hii kamilisheni miundombinu, hakikisheni kwamba mnaweka njia ambayo watu wenye ulemavu wanaweza kupita. Hayo yamefanyika chini ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amefanya mengi, lakini kitu ambacho tumesema hatuko tayari kugawanywa na watu ambao mwisho wa mwezi wanapokea fedha zao, watu ambao wameshaukana uraia wa nchi yetu. Hao tunaowaona ndugu zangu ni watu ambao wana uraia wa nchi tofauti. Lakini kama kweli wanataka kuzungumzia mambo ya uhakika, kwa nini wasiende kukosoa nchi zao? Kwa nini wanakuja kukosoa nchi ambayo wao tayari wameshaikana? Waache sisi tupambanie nchi ambayo tumeikumbatia, na wao wakakumbatia nchi ambazo wamezikumbatia. Kila mtu akakumbatia nchi yake. Sisi hatukashifu nchi zao walizochagua, na wao wasikashifu nchi ambazo sisi tumechagua. Watu wache kwa amani, wamwache Mheshimiwa Rais kwa amani, atekeleze majukumu yetu, mama yetu, mama kipenzi, anayetupenda, anayetupigania. Haijapata kutokea bajeti za serikali kwenye sekta zote fedha kuja kama ambavyo safari hii zinakuja. Mheshimiwa Rais ana upendo, Mheshimiwa Rais ni msikivu. Ndugu zangu, kuna kipindi hapa halmashauri ilikuwa inatoa fedha, lakini fedha zile zikakutana na changamoto. Fedha zile hazikurejeshwa kwa watu wengi. Matokeo yake fedha zikawa chini, ikasemekana kwamba huu mpango wa 10% ufungwe kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Rais alisema hapana, nawaagiza wakuu wa wilaya, hizo fedha fuatilieni, lakini lazima zitengwe nyingine, ziende kwa watu wenye ulemavu, ziende kwa kina mama na ziende kwa vijana. Nyie jukumu lenu ni ufuatiliaji, wasiumie watu wengine kwa mapungufu ya nyie kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo tumepewa kazi hiyo na Mheshimiwa Rais, tunaendelea kufanya ufuatiliaji, lakini wakati huo huo fedha zimerudi, makundi yote yanaendelea kupata fedha kama ambavyo ya. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, mengi yamesemwa, maombi yamefanyika hapa kwa Mheshimiwa Rais. Wenye macho Wenye masikio, wenye kugusa, wenye kuona. Mheshimiwa Rais utamuona kama sio kwa macho utasikia, kama sio kusikia utaambiwa, kama sio kuambiwa utakaa utaona. Lakini kwa namna moja ama nyingine amemgusa kila mtu, amemgusa kila mtu, iwe ni kupitia kwa mke, iwe ni kupitia kwako, iwe ni kupitia kwa mzazi, iwe ni kupitia kwa watoto, ili mradi kila mmoja wetu ameweza kuona nguvu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tulinde amani yetu, kwa sababu amani ni kama vile glasi. Ukishaivunja glasi utaokota vipande vipande na kuviunganisha na gundi, lakini ukimwagia maji hivi iko sehemu ambayo itaendelea kuvuja. Uongo kweli? Amani ikishavunjika, amani ikishapotea, ni ngumu sana kuirejesha, na ndiyo maana serikali yetu inalinda sana amani.
Kwa maana nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula.